Assalamu alaikum. Leo ninafanya makarona, yani makaroni ya bechamel. Hapa nina makarona yangu na aina hii ya makarona, hii ndogo ndogo, na hii na hii na haya hapa. Kwa hiyo hapo utaangalia wewe ni yapi ya aina gani unaopenda kutumia kwa siku hiyo. Mimi nitatumia hii aina hii. Halafu hapa nina kisbara ambayo nina giligilani, nina nyanya. Sio lazima kutumia nyanya, waweza kutumia tomato paste pia ukiwa nayo, lakini mimi nitatumia nyanya, sina tomato paste leo. Halafu hapa nina pilipili boga za aina mbili. Halafu waweza kutumia hata moja, na hata kama huna sio mbaya, haidhuru. Halafu nina vitunguu, nina kitunguu saumu hapa, nina maji, nina manjano, nina pilipili nyeusi, nina kamuni, alafu nina binzari iliyochanganywa. Hapa nina kuku nimeikata ndogo ndogo kama hivyo. Mbadala wa kuku waweza kutumia kima pia, nyama ya kusaga. Halafu hapa nina cooking cream na krema. Halafu hapa nina sosi hii hapa, nina mama sita ya kutumia makarona hii hapa. Hizi ni tambi. Mmeona hii ya makarona. Hapa nina unga. Hapa nina maziwa. Halafu nina unga. Huu unga nitatumia katika kutengenezea sosi nyeupe ya bechamel hapa. Kwa hiyo hapa nitaweka vitunguu kama hivyo ili nitengeneze kuku hapa. Nitaweka hapa. Na kwenye sufuria linalofuata nitaweka makarona haya hapa hivi. Nitaweka yachemke yaive nusu, halafu nitayachuja. Hapa mwisho hapa nina kisufuria ambacho kina mafuta. Waweza kutumia mafuta au waweza kutumia zibda, butter. Mimi leo sina zibda, ila nina mafuta, nimeweka tu mafuta. Nitaweka unga. Huu ni unga ngano. Unga ngano huu nitaukoroga kama hivi katika mafuta. Ukiwa huna mafuta, yani ukiwa huna mafuta unaweza kana ukatumia zibda. Umeona hivyo. Zibda ni butter hivyo, lakini mimi leo sina butter, kwa nitatumia mafuta kama hivi. Nitakoroga mpaka ilainike hivyo, kisha nitatia maziwa hapa. Kama hivyo. Na hapa nitaacha kidogo tu ilainike vitunguu. Kisha nitaacha kitunguu saumu. Bismillah. Hivi. Kitunguu saumu kama hivi. Nitawapeleka haraka haraka, lakini naamini mtaelewa, maana leo nimechelewa. Ndio maana ninapika vitu vitatu kwa pamoja. Hivyo. Lakini naamini mtaelewa. Kisha nitaweka viungo vyangu hivi. Bismillah. Nitaweka hivi. Hivyo. Kisha hapa nimeweka kuku kama hivyo. Kwa hiyo nitaacha ikaukie kiasi, halafu nitatia nyanya na pilipili boga hivi. Na hapa mwisho hivi nitaweka maziwa. Bismillah.
Maziwa kama hivyo, nitaikoroga, nitaiachia mpaka iwe nzito. Alafu ndani humo niweka pilipili nyeusi, nikatia na kipande cha maji, nikaweka maji. Hivi mnavyoona vyeusi vyeusi, hii ni pilipili manga, mmeona hivyo. Kwa hiyo nitaiacha mpaka iwe nzito, iwe nzito. Ongeza maziwa kama hivyo, kama hivyo. Na hapa nitatia nyanya, alafu kisha nitatia na pilipili boga zote. Hamkuniona nikitia chumvi hapa, nimetwangia kwenye thum, nimetwangia na chumvi. Kwa hiyo mpaka niangalie, ikiwa haihitaji basi nitaongeza, ikiwa inahitaji basi nitaongeza, lakini ikiwa haihitaji basi ndio imepita hiyo. Hivyo nimetwangia chumvi kwenye ndimu, nimetwangia thum na chumvi hivyo, ndo kama hivyo. Nitaiacha mpaka zilainike kila kitu, kuku ziive. Hapa makarona yangu ndo kama haya hivi, naweka bado haija nzito. Kwa hiyo baada ya hapa nishati ya nyanya, nishati ya pilipili mboga, ndio kama hivi mvyoona. Na hii sosi yangu ya bechamel ishakuwa nzito kama hivyo. Hapa ni mchanganyiko mafuta au zibda au bata, unga kiasi kama vijiko viwili, inatokana na unataka kupika kiasi gani. Umeona, unaangalia na kiasi chako unachotaka kupika. Umeona, kinataka sosi nyingi ya bechamel inabidi utengeneze nyingi. Ukiwa unahitaji kidogo basi unatengeneza kidogo. Hivyo kwa hapa nimetia mafuta ama zibda, unaweza kutumia mafuta ama zibda, mafuta ya kupikia ama zibda, au zibda ni butter kizungu. Umeona, unaweza kutumia hivyo. Umeona, mimi nimetia mafuta kwa sababu leo sina zibda. Nimetia mafuta nikaweka na unga nikaukaanga mpaka ukawa laini, ukalainika, yani ukawa na rangi, ukawa mwekundu kiasi. Umeona, alafu ndio nikatia maziwa fresh. Natia maziwa fresh, alafu naacha na pilipili nyeusi na chumvi kiasi, na nimetia na maji. Maji sio lazima, waweza usitie, sio lazima, lakini mimi nimetia maji. Ukikosa kwa hiyo sio lazima hivyo. Kwa hiyo nasubiria iwe kama hivi, iwe nzito kama hivi, kama uji kama hivyo. Na makorona yangu ndo kama haya, nishayachuja. Vipenzi, mpaka kufika hapa, kuku yangu ndo hii hapa, nimeweka kwenye bakuli ishaiva, na hii ni sosi yangu ya bechamel, na haya ni makarona yangu. Haya makarona kuna njia mbili unaweza kana kutumia. Waweza kuchukua haya makarona ukayapanga hapa, umeona, baada ya kuweka hii na hii ukayapanga chini, halafu ukapanga ukaweka kuku juu, halafu ukaweka hii tena, ukarudia makarona haya, halafu ukapanga kuku, ukaweka sosi hii, umeona, halafu mwisho ukapanga hii. Lakini mimi nitachanganya hivi leo. Bismillah. Nitaweka hapa, nitachanganya hapa ndani. Bismillah. Na hapa na hii na haya majani niliyasahau kuyaweka muda, nitaweka hapa, haina tatizo. Kwa hiyo hapa nitakoroga hivi, unaona njia zote ni sawa, hazina tatizo, waweza kutumia hivi vyote hivyo kama hivi. Kama hivyo, unaona hivi.
Kama hivi unaona, changanyika kila kitu hapa. Kisha nitaweka hii crema, cooking cream nitaweka hapa hivi. Hivi. Nitaongeza kiasi, usipohitaji nyingi sana sio lazima, ila mimi familia yangu huwa inahitaji iwe nyingi. Tafanya hivyo hivi kama hivyo, kama hivi mnavyoona. Alafu nitachukua sinia yangu ya oven, nitachota hivi, nitachota hivi, kisha nitaweka hii sauce ya bechamel hivi. Hivyo hivi. Alafu nitaweka jibini pizza, nitaweka hii jibini pizza kama hivi. Kisha nitarudisha makarona tena. Hivi nitarudisha makarona tena. Nitarudisha kama hivyo. Kisha nitachukua hii sosi ya bechamel nitaimimina kama hivi hivi, nitaimimina hivyo. Nitaimimina kama hivyo unavyoona hivi. Taongezea, imebakia kiasi tu. Kama ninavyokuambia, ukiwa hupendi sosi hii ya bechamel ziada, yani nyingi, basi usiweke nyingi, lakini kama nilivyoambia, mimi familia yangu huwa inapenda, hawahitaji yawe makavu, inataka yawe laini, yani iwe na sosi nyingi hivi. Kwa hiyo kama hivi, alafu kisha naweka jibini. Weka jibini, ongeza hapa, nitaiongeza, nitaitawanya, yani ifike sehemu zote kama hivyo hivi. Hivi. Kwa hiyo mpaka hapa hivyo, kwa kila sehemu zimeingia vizuri. Nitaiweka oven ili iwe nyekundu hivi. Wapendwa, hapo Ni baada ya kutoa oven. Kwa hiyo makarona yangu yamekuwa kama hivyo. Haya yanaitwa makarona au macaroni bechamel. Haya hapa. Kwa ndo kama hivyo. Na pia usipokuwa na oven, una uwezekano wa kupika. Waweza ukachukua, utaenda njia zile zile nilizopanga humu. Utapanga kwenye sufuria, utatafuta sufuria lako pana alafu nzito ambalo halitoshika chini. Umeona? Hivyo utapanga makarona yako kama utachanganya na kuku ama utapanga ile staili ya pili ambayo huchanganya na kuku, unapanga makarona kisha unamalizia zile mchuzi wako wa kuku ule, ile sosi yako ya kuku. Alafu utaendelea kupanga, wewe utaweka ile sosi ya krema, alafu mwisho unapanga makarona, unapanga na kuku yako ile, halafu unapanga na makarona tena, halafu unaweka jibini pizza juu. Umeona? Kisha unachukua mfuniko wako, sufuria ambalo lina mfuniko ambao uko sawa sawa. Umeona? Kisha unaweka mkaa juu. Unafunikia, yani unafanya kama unafunikia wali. Umeona? Kisha ikishakuwa nyekundu kama hivi, basi unapakua kwenye sahani ama unapakua kwenye nini, kwenye hotpot. Kisha mnakula hivyo. Kwa hiyo usiseme sina oven, sitaweza kufanya hiki kitu hiki kwa sababu sina oven. Hapana, waweza kufanya hivyo kwa sababu kila kitu si unatengeneza kwenye nani? Kwenye jiko. Unatengeneza kwenye jiko, unapika vitu vyako, kisha maliza unachanganya. Kisha ndio unaweka oven. Usipokuwa na oven inabidi ufanye hivyo. Basi sawa. Kwa hiyo hapo ndio nishamaliza. Chakula hiki unaweza kana ukala chakula cha mchana ama cha usiku pia. Kama sisi leo tunakula cha usiku. Kwa hiyo karibuni.